Ni maneno mengi sana yaliibuka kipindi kile ambapo Aristote aliongea mengi kuhusiana na Wema Sepetu kutokuwa na gari, na akasema kwamba Wema usafiri wake ni Bolt. Hivyo kuna baadhi ya watu hawakufurahishwa na hayo maneno, wakaona isiwe kesi. Wema ni mtu maarufu sana Tanzania, ni mtu ambaye anakubalika sana Tanzania, anajiita Tanzania Sweetheart. Hivyo wakaona isiwe kesi, dada wa Wema Sepetu pamoja na ndugu wa karibu wa Wema Sepetu wakaanzisha michango kwa ajili ya kumchangia Wema Sepetu apate gari zuri tu kwa ajili yake na mizunguko ya hapa na pale. Of course hatuna uhakika zaidi kwamba kipindi kile kweli Wema alikuwa hana gari au la, lakini watu wakaona kuna haja ya kumchangia Wema Sepetu. Moja kwa moja kupitia Instagram, Mange Kimambi aliweza kuandika maneno mengi sana akisema kwamba jambo la kumchangia Wema Sepetu ni jambo la kijinga sana, na kama kuna shabiki yoyote atajitoa ufahamu na kumchangia Wema Sepetu, basi huyo shabiki atakuwa hana akili timamu, kwa sababu kumchangia Wema ni ujinga tu na ni namna au ni moja kati ya njia ya watu kujipigia hela. Kwamba kuna baadhi ya watu Mange Kimambi aliwataja akasema kwamba wenyewe wanahitaji tu kupiga pesa kupitia hiyo kampeni ya kumchangia Wema Sepetu. Sasa huyu dada ambaye alikuwa anahusika kupokea pesa za michango ya Wema Sepetu leo amefunguka kwa mara ya kwanza, na amefunguka kiasi ambacho kilipatikana katika swala zima la kumchangia Wema Sepetu. Huyu dada anaitwa Director Joan, ni mtu maarufu sana kwa kuuza vipodozi vya wadada na ni mtu wa karibu kabisa wa Wema Sepetu. Director Joan ameandika maneno yafuatayo kupitia akaunti yake ya Instagram. Ameandika kama ifuatavyo. Amesema, wapendwa mashabiki wa Wema Sepetu, naona wengi mmekuwa mkiuliza kuhusu michango mliokuwa mkituma kwa ajili ya kipenzi chenu. Sasa naomba niwajibu kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, Wema hakuomba achangishiwe mchango na mtu yoyote, ila kuna dada zake wa karibu kabisa ambao waliona ni vema waanzishe mchango kwa upande wao na pia wawashirikishe mashabiki zake, na walinipigia simu wakaniambia wanaomba mimi ndiye nipokee michango yenu. Hivyo mie sikusita kabisa, because Wema ni mdogo wangu na tunaheshimiana vizuri kabisa, na mara baada tu ya kuposti namba yangu mtandaoni nilianza kupokea michango ya mashabiki mbalimbali, na ilikuwa ni mida ya jioni, na kesho yake kukawa na maneno mbalimbali hapa na pale. Ikabidi niwaambie wale walionipa kazi ya kupokea pesa kwamba naomba zoezi hili lisitishwe, na wakati tunasitisha kilipatikana kiasi kidogo tu cha fedha, na niliamua kumtafuta mdogo wangu Wema na nikamwambia, japokuwa yeye alikuwa hataki mambo ya kuchangishiwa, ila nikamuomba apokee kiasi kidogo tu kilichopatikana, aweke hata mafuta katika gari, lakini pia anunue vocha pia. Na kutokana na tunaheshimiana sana na Wema Sepetu, basi alipokea kwa moyo mmoja na akasema, niwaambie asante kwa wale wote mliotoa chochote kwa mapenzi yenu kwake. Na kiasi kilichopatikana jumla ilikuwa ni 640,000 tu. Na mwisho kabisa nasema asanteni na usiku mwema. Hii posti nitaifuta. Basi hayo ndio maneno ambayo Director Joan aliweza kuandika siku ya jana, kwa sababu kuna maneno mengi sana yaliweza kuongelewa kwamba anafanya hii kampeni kwa ajili yake, kwa ajili yake binafsi, kwa manufaa yake binafsi, kwamba hiyo yote ilikuwa ni njia tu ya upigaji. Hivyo ndivyo ambavyo watu walikuwa wanahisi, na Mange Kimambi pia aliweza kuongea hayo maneno. Lakini Director Joan ameweza kuandika hadharani leo kwamba kiasi kilichopatikana ilikuwa ni kiasi fulani, na kwa namna moja au nyingine hakupiga pesa yoyote kama ambavyo watu walikuwa wanahisi, na ameweza kuandika kwamba ilipatikana 640,000. Sasa watu wanashangazwa sana kwa jina kubwa la Wema Sepetu na ustaa wa Wema Sepetu, hatimaye anapokea kiasi kidogo namna hiyo cha 640,000. Sasa watu wanajiuliza, ye director alitoa shilingi ngapi? Kwa sababu watu wengine walihisi kwamba kuna baadhi ya watu watatoa hata milioni 1, milioni 2, lakini ndo hivyo. Huenda Utanzania Sweetheart sasa hivi unapotea taratibu. Kupokea kiasi cha 600,000 ni kiasi kidogo sana kwa masaa 24. Watu wengi walihisi kwamba huenda kuna pesa nyingi sana zimepatikana, lakini ndo hivyo, ni 600,000 tu ilipatikana kwa ajili ya Wema Sepetu. Asante sana. Hapo chini naomba uweze kuniambia komenti yako yoyote kuhusiana na issue nzima na sakata lote hilo la Wema Sepetu pamoja na watu waliomchangia michango yake. Naitwa Hansi David HD kwa habari mbalimbali. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.
Touch of Star. Touch of Star.